Ebana, ladies and gentlemen, I'm back again on air. Majina yangu naitwa PresenterDax. Ebana, karibu kwenye YouTube channel yetu. Kama wewe ndo mara yako ya kwanza unatembelea YouTube channel yetu, make sure una subscribe. Kama wewe tayari umeshafanya hivyo, nichukue nafasi kusema asante kwa support yako kwa kusubscribe YouTube channel yetu. Ebana, leo ikiwa ni Machi 4, 2023, uongozi wa lebo ya KINGS MUSIC umeweka wazi ya kwamba very soon wataachia mashine nyingine ama ngoma nyingine mpya, na hii wanaitaka tu komenti 10,000 kwenye posti yao. Baada ya hizo komenti 10,000 kufika katika posti yao, basi wataachia msumali mwingine tena, na hii inakuja tu baada ya ngoma ya ALIKIBA Mahaba kuzidi kufanya makubwa kunako digital platform mbalimbali. Kwa mfano Boomplay, ngoma hiyo ipo namba 1, lakini pia ukienda kwenye zile top 100 song katika mtandao wa YouTube, ngoma ya ALIKIBA Mahaba ipo namba 1 katika music video 100 ambazo zinafanya vizuri katika mtandao wa YouTube kwa hapa nchini Tanzania. Ukienda pale Audiomack, ngoma hii inafanya poa kinoma noma. Ukienda kwenye iTunes chart za hapa nchini Tanzania, ngoma ya Mahaba still bado inafanya makubwa. Sasa siku ya leo kama nilivyokuambia, ambayo ni Machi 4, 2023, kupitia official page ya Record Label KINGS MUSIC pale Instagram wameposti cha kwanza wameposti trending song ambazo zinafanya vizuri katika platform ya Boomplay, ambapo ngoma namba 1 ni Mahaba ya kwake ALIKIBA, ngoma namba 2 Utaniua ya kwake Zuchu, lakini pia ngoma namba 3 ni Sawa ya mtu mzima Jaymelody, ngoma namba 4 Yatapita ya kwake Diamondplatnumz, ngoma namba 5 Nakuja ya kwake TommyFlavour featuring Marioo. So baada ya kuposti hizi ngoma 5 ambazo zinafanya vizuri katika platform ya Boomplay kwa sasa hapa nchini Tanzania, wakaambatanisha na ujumbe huu. KINGS MUSIC Records waliandika haya: kiukweli tunawapenda sana mashabiki zetu, huu ni upendo mkubwa sana. Nyimbo zote mpya kutoka KINGS MUSIC Label zinafanya vizuri kila sehemu na kila nchi, ukiacha hapa nchini Tanzania. Mahaba wakamtag Official ALIKIBA, Mahaba ya Official ALIKIBA na Nakuja TommyFlavour featuring Marioo, kila sehemu unakutana nazo. So hizi ni ngoma ambazo kwa mujibu wa lebo KINGS MUSIC wanadai ya kwamba ni ngoma ambazo ni kubwa, na ndio maana wao wakaja na ujumbe huu wa kudai ya kwamba kiukweli tunawapenda sana mashabiki zetu, huu ni upendo mkubwa sana. Nyimbo zote mpya kutoka KINGS MUSIC Label zinafanya vizuri kila sehemu na kila nchi, ukiacha Tanzania. Mahaba ya Official ALIKIBA na Nakuja TommyFlavour featuring Marioo, kila sehemu unakutana nayo, na kisha wakaweka emoji za kuvulia kofia, yani kwamba wamezinyoshia mkono, sio? Sasa baada ya ujumbe huo, KINGS MUSIC wakaendelea kuandika kwamba eti tuachie goma lingine, wakawauliza mashabiki, komenti zikifika 10,000 tunaweka msumali mwingine. So KINGS MUSIC wanatujuza kwamba katika hii posti yao ambayo wameposti leo mnamo March 4, 2023, wakikomenti mashabiki 10,000 tu, basi wao KINGS MUSIC wanaachia msumali mwingine tena. Ni kwa mujibu wa record label ya KINGS MUSIC. Lakini pia hapa chini tukaona komenti ya Kenny Guitar, mpiga gitaa wa Official ALIKIBA, akikomenti tena wa moto kuliko moto wenyewe, katika emoji za moto. Shabiki mwingine anaitwa Mo Fire FX akaja akakomenti ya kwamba TommyFlavour kasema kuna ngoma mpya Ijumaa ijayo, tunaomba iwe kweli, tuishi nayo tu, msituyeyushe aisee, katika emoji za moto. Lakini pia kuna shabiki mwingine anaitwa Producer Joy 003 akasema kwamba tunamtaka mchizi wa UK, akimaanisha kwamba wao wanamtaka msanii K Ituga kutoka KINGS MUSIC, wakimaanisha kwamba wamemisi sana msanii K Tuga. So hayo ni baadhi ya maoni machache tu mashabiki ambao walikuja kukomenti hapa kwenye hii posti ya KINGS MUSIC mara tu ya kudai ya kwamba zikifika komenti 10,000 wao wataachia msumari mwingine. So kwa wale mashabiki wote wa mtu mzima Official ALIKIBA, lakini pia KINGS MUSIC kwa ujumla, kaeni mkao wa kula kusubiria msumari mwingine very soon, kwa sababu kwa mujibu wa Kings wanadai ya kwamba ngoma zao mbili kutokea kwenye lebo yao this time zinafanya makubwa kwenye digital platform mbalimbali ikiwemo Boomplay pamoja na YouTube, na kwenye zile top song ambazo zinafanya vizuri kwa kila chati utakutana na ngoma zao mbili zikiwa zinafanya makubwa kinoma noma. So kamka wa kula kusubiria kazi nyingine mpya kutoka KINGS MUSIC. Lakini kwa mujibu wa shabiki huyu anaitwa Mofire FX anadai ya kwamba TOMMY ameshawaambia kwamba Ijumaa ya wiki ijayo ataachia ngoma nyingine. Na maana huyu shabiki katika hii comment yake anasisitiza kwamba KINGS MUSIC Records msituyeyushe kabisa. TOMMY kashatuahidi ya kwamba Ijumaa ya wiki ijayo ataachia mashine nyingine. Lakini pia tukiachana na hivyo, kuna baadhi ya mashabiki hapa tunaona wao wamemisi sana msanii K2ga kwa sababu ana muda mrefu bila kuachia kazi mpya, lakini wengine wamemisi msanii Abdukiba wakitamani kama angeweza kuachia kazi mpya. So mashabiki wa KINGS MUSIC kama wanavyofahamu ni kwamba mwaka huu ni mwaka ambao Kings nao pia huenda wakawa na mtaratibu wa kuachia ngoma zao back to back, na hii imetolewa na mtu mzima DC akitusanua ya kwamba yeye ni miongoni mwa mtu ambaye alipata bahati ya kusikiliza baadhi ya kazi za KINGS MUSIC na kaika wazi ya kwamba wale wapinzani wa mtu mzima Official ALIKIBA kwa mwaka huu wajipange kweli kweli, kwa sababu zipo kazi nyingi stock ambazo tayari zimeshafanyika, imebakia tu kuziachia. So tukae mkao wa kula kusubiria ni kitu gani ambacho KINGS MUSIC wanakuja nacho. Je, watakuja na ngoma kali kama ilivyo ngoma Mahaba ya ALIKIBA ama anakuja TOMMY Flavour? Wewe unaona vipi? Niachie maoni yako hapa chini, amini comment yako katika uwanja wa comment section, uniambie unaonaje KINGS MUSIC wanakuja na ngoma kali kuliko Mahaba na nakuja TOMMY Flavour kutoka kwa wasanii wao. Niachie maoni yako hapa chini katika sehemu ya comment section. Na kama nilivyokuambia before, majina yangu naitwa PresenterDax. Hakikisha unanifollow kwenye kurasa zangu za social network, inamaanisha Facebook, Instagram, TikTok, Twitter, natumia jina moja tu, yani PresenterDax. Ukinifollow utakometisha kinoma noma. Bye bye, tukutane wakati mwingine kupitia hapo hapo kwenye YouTube channel yetu ya PresenterDax kwa mastori mengi zaidi. Bye bye.